Nina matumaini kwamba popote mlipo wapenzi watazamaji, mupo salama. Karibu ili niwapakulie yale ambayo yametendeka. Vijana wa Gen Z wakishirikiana na akina baba zetu na akina mama zetu wapo tayari kuweza kuleta mabadiliko katika taifa la Kenya. Mabadiliko ambayo wanataka ni corruption iishe, viongozi ambao hawajui kazi watoke mamlakani, IEBC iweze kuundwa. And because President Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani miaka miwili ambayo imeweza kupita, hakuna kile ambacho ameweza kukitekeleza. They are demanding for him to resign. Now, vijana hawa huwa wanaandamana kwa amani, but serikali imekuwa ikijaribu kuyamaliza haya maandamano. Mara ya kwanza tuliweza kuona maafisa wa polisi waliweza kuwaua Wakenya. Serikali ikaona kwamba imeweza kuanikwa katika rubaa za kimataifa kutokana na mauaji ambayo yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini ya vijana wa Gen Z, wakaweza kuleta wanajeshi ili kuweza kuwauzia uoga vijana hawa. Vijana wa Gen Z wakaunda urafiki na maafisa wa kijeshi. Serikali ikaona kwamba hapana, the way the Gen Zs are making friendship with the military sio hali nzuri. Up to an extent tuliweza kuona military ikiwa inawaongoza wananchi kwenye maandamano. Wakatoa military wakaleta goonism, yaani wakaleta majambazi ambao wanaenda wanapasua maduka, wanaiba vitu, mali ya wananchi, wanawatwanga wananchi, ili vijana hawa ambao tunataka kuleta mabadiliko hapa nchini tuweze kuonekana kwamba we are activating goonism. But yote tisa ikajulikana kwamba serikali ndio iliweza kuhire some goons waende kuiba mali. Bado vijana wa Gen Z wamesema kwamba watasonga mbele. And in fact on Tuesday date 9 watakuwa barabarani sasa hivi wakitaka IEBC iweze kuundwa, kamishona waweze kuwekwa afisini. Ijumaa, yani Alhamisi, watakuwa wanaelekea State House watake President Ruto aweze kuresign. But now vijana hawa wakijaribu kupitisha ujumbe kuelekea kwa serikali, wale ambao wako ndani ya serikali wao ndio unapata kwamba wanachochea mpaka maandamano katika taifa hili letu la Kenya ya vijana wa Gen Z hayajawahi kuisha. Wale watu ambao wanazunguka President Ruto huwa ndio wanampotosha. Trust me, wale ndio wanampotosha. Like now, there is this man by the name Mutahi Ngunyi. Mutahi Ngunyi, I think ni blogger wa William Ruto na ni mtu wa karibu wa William Ruto. Baada ya vijana wa Gen Z kusema kwamba Tuesday watakuwa barabarani, alafu Thursday watakuwa wanaelekea Ikulu kutaka Rais Ruto aweze kuresign, Mutahi Ngunyi ameanza kuuza uoga kuelekea kwa Wakenya. Mutahi Ngunyi ameanza kuwatusi vijana wa Gen Z kwamba they are goons. When we want to make our Kenya to be a better country where the investors can come and invest here, they are calling us goons. The other day, President Ruto called us criminals. Today, it is Mutahi Ngunyi who is calling us goons. Mutahi Ngunyi akakuja akachapisha chapisho mbili zenye ziko na uzito. Alichapisha hivi: Dear Goon Z, sio Gen Z, Goon Z. Sikiliza, Dear Goon Z, you do not know Mani Ruto. His father was in the Nandi resistance against the colonizers. You think you can scare a Nandi out of State House by shouting Ruto must go?
The Samoei in him is just being nice. Give up or you can dialogue if you have a point. Imefika penye vijana wa Gen Z wameweza kuambia kwamba we can't dialogue with you because number one, wewe ni mwongo. Number two, hakuna maendeleo ambayo utaweza kutupea. Now wametuma Mutahi Ngunyi aweze kututusi kwamba sisi ni goons, aweze kutuambia kwamba President Ruto baba yake mzazi the Samoei, sijui alikuwa anaitwa Samoei Koitalel Arap Samoei, wale ambao walikuwa wanapigana na wakoloni, eti kwamba hatuwezi tukamlazimisha atoke mamlakani hata kana kwamba anatutesa. That is Mutahi Ngunyi speaking. Eti kwamba hatuwezi tukatisha President Ruto aweze kuondoka mamlakani for just shouting Ruto must go. And Mutahi Ngunyi posted this after on Sunday the Gen Zs gathered at Uhuru Park to commemorate those Gen Zs who were killed by the police officers. Kipindi ambapo wasanii walikuwa wanawatumbuiza, walikuwa wanamwambia kitu, vijana wa Gen Z wanasema kwamba Ruto must go. So ile kitu ambacho walikuwa wanasema Ruto must go ndicho kimeweza kukasirisha Bwana Mutahi Ngunyi. Anatuita criminals na anatuambia kwamba we can't oust President Ruto for just scaring him.
Kelvin Madanga, Chris Gitonga. Tunasema viva jamani. Haya, huyu alikuwa 12 years old. Kennedy Onyango, viva! Rex Masai, viva! Matthew Njoroge, viva! Kevin Mawasi, Beasley Kogi, David Shage, viva! Erickson Chalo Motisia, Ibrahim Kamau Chiro, Bibi Elias Scott, Emmanuel King Tata, viva! Joshua Obati, viva! Clinton Mwavali, viva!
Wameogopa, wamekataa kutimiza yale ambayo tumewaambia. Tumewaambia just resign, tumalize corruption, misuse of Kenyan taxpayers money. Now they are calling us goons. Nasikia Mutahi Ngunyi akarudi kwa posti ya pili akaandika hivi: my point to try and overthrow a constitutionally elected president through civil disobedience is to do a civilian coup, and the constitution allows it. But did Ruto listen? Did he climb down? Yes. Where must he go? No idea. This revolution has no argument except ban Kenya. Unasikia Mutahi Ngunyi anasema hivi, the Generation Z are calling for President Ruto to step down from presidency. But Mutahi Ngunyi anatuambia kwamba that is a coup, mapinduzi. Mutahi Ngunyi anasema eti kwamba the president listened, aliweza kusikiliza wapi ama ni pressure iliweza kumfanya akaondoa finance bill. Number 2, anatuambia hivi, did he climb down? Kama the president anasikiliza mahitaji ambayo vijana wa Gen Z wanataka, just resign, because number 1, hamna maendeleo ambayo tumeweza kupata tangia alipoweza kuingia mamlakani. Number 2, Mutahi Ngunyi anasema eti kwamba we can't oust the sitting president, but the constitution allows it. It allows, inapeana uhuru kwamba rais ambaye yuko mamlakani anaweza akaondolewa. Kama president yuko mamlakani hajaweza kufanya kazi jinsi ambavyo wananchi wanataka, anaweza akaondolewa. Mfano, ladies and gentlemen, angalia Aliweza kuambia wananchi hivi, nitawaundia ajira. Hizo kazi ziko wapi? Nitapunguza ushuru. Ushuru ni yule ambaye anazidi kuongeza. Nitalinda katiba. Amelinda katiba gani? There will be no extra, inaitwa judicial extra killings. Ndio haya maafa tunazidi kushuhudia, watu ambao wanaandamana wanakuwa abducted, wengine wanapatikana wakiwa wameuawa. Ni constitution gani ambayo basi aliweza kunyoosha juu akisema atachunga? If we are going to follow the constitution, the one that Mutahi Ngunyi purports to follow, the one Mutahi Ngunyi is purporting to be following, the president has to step down because ameweza kushindwa kazi. Anatuambia hivi eti Bwana Ruto haendi kuondoka unless we burn Kenya, unless tuchome Kenya. Sasa hiyo ni anza, ndio nakwambia watu ambao wako karibu na president ndio wanaharibu hii Kenya. Wale watu ambao wako na the president wale ndio wanaharibu Kenya. Akina Mutahi Ngunyi, akina Oscar Sudi, those are the people who are burning Kenya, not Gen Z. Sasa Mutahi Ngunyi anatishia vijana wa Gen Z ambao wana hijack gari la polisi, wanapanda juu, wengine wanapanda kutoka nyuma. Maafisa wa polisi hawafanyi kazi, hawafanyi chochote, wanawaangalia tu. What is he saying? What is Mutahi Ngunyi saying bwana? What is he saying? Gen Z wanashika gari la polisi wanapanda. Polisi wanaassume kwa sababu the Gen Z wanapigania mambo ambayo ni mazuri. To end misuse of Kenyan taxpayers' money, to end corruption, to end tribalism. But Mutahi Ngunyi anataka kuturejesha pale nyuma penye tulikuwa mambo ya ukabila, eti kwamba we don't know the Samoei. Mutahi Ngunyi anajua kweli ma Gen Z waliweza kuteka nyara gari la polisi kama hili? Kama Mutahi Ngunyi na watu wake wanataka mambo haya ya Gen Z yaweze kutulia, mambo haya ya maandamano ya Gen Z yaweze kutulia, hawa wameanza kutuita sisi ni goons. Number one, corruption in Kenya must end. Corruption in Kenya must end. Corruption imeweza kufanya mali yetu ambayo tunatolewa kila mwezi kama tax kuweza kupotea. Yaani kuna watu ambao wameketi wanajua kwamba milioni fulani zinaingia kwenye akaunti zao. Corruption number one iweze kuisha. Kama Mutahi Ngunyi anataka vijana hawa ambao ameweza kuita goons watulie. Number two, irresponsible borrowing must stop. Hii mambo ya kutegemea World Bank, mambo ya kutegemea International Monetary Fund, kukopa madeni mengi lazima yaishe. We are able to raise our own money for development. Tukiacha corruption, tukiacha wizi wa pesa, tukiacha misuse of Kenyan taxpayers money, taxes ambazo tunalipa zinaweza zikatosha kufund Kenyan projects. Kama serikali inataka haya mambo yaweze kuisha, let them remove all the incompetent cabinet secretaries. And in fact, let them reduce from 22 up to around 10, because we are not even seeing the matunda of those cabinet secretaries. Hatuoni matunda ya hawa cabinet secretaries. Kwa hivyo, badala ya kuweza kupea cabinet secretaries privileges nyingi na mishahara mingi, wacha wapunguze kutoka 22 up to at least 10, ndipo waweze kufanya kazi. Kama hii serikali inasema eti kwamba wakiongozwa na Mutahi Ngunyi wanasema eti kwamba maandamano ya vijana ya Gen Z yaweze kuisha. Je, wameweza kupeana ajira kwa vijana? Wameweza kutimiza zile ahadi za kampeni? Vijana wengine walimaliza shule hawana kazi.
So you don't want them to demonstrate? Hamtaki waweze kuandamana wahitaji haki zao? Then why are you calling them goons? Mama mboga ameweza kupewa empowerment. Kama wanataka haya mambo yaweze kuisha, mama mboga waweze kupewa empowerment. Namba mwisho, kama wanataka haya mambo ya Gen Z yaweze kuisha, let them remove the prime cabinet secretary docket because it is unconstitutional. It was created outside the constitution. Until next time, God bless you ladies and gentlemen. Sijui uko na ujumbe gani kuelekea kwa Mutahi Ngunyi.